Waziri kwa uelewa wake mpana na kwamba yeye ndio mlezi wa hii tasnia, naye akaona akamuelewa Diamond, lakini vile vile Diamond akasema nimemuelewa waziri wangu. Kwa hiyo kumekuwa na kuridhiana na ndio sifa ya Tanzania kwamba sisi ndio kituo kikuu cha maridhiano katika bara la Afrika. Kila mtu anayefarakana huko nje anakuja kufanya maridhiano hapa. Sasa sisi wenyewe ni mafundi wa maridhiano. Sasa kama naibu waziri amesema okay, Diamond nimekuelewa, na Diamond anasema kwa kweli mimi kuanzia sasa mimi nitakuwa balozi mwema wa maadili katika nchi hii. Na unamwona naibu waziri amefurahi, unamwona Diamond amefurahi kwa sababu kuna maridhiano kwamba kwa kweli sasa swala la maadili ni swala ambalo sio la muda mfupi, ni swala la kudumu, ni swala ambalo lipo na lazima wote tulizingatie. Kwa
Ameongea waziri kwa sababu kwanza hajatoa kichwani kwake. Umeona tu ameongea, lakini vile vile ana statement ambayo anayo, ambayo kimsingi statement imejaa yale yote ambayo tumeyajadili kwenye kikao. Kwa hiyo kimsingi aliyoongea waziri ndio ambayo tumeyazungumza na ndio ambayo tumekubaliana na ndio ambayo tutaendelea kuyasimamia.
Mkuu hapa ina maana kashaongea yote alikuwa sahihi. Kwa hiyo ina maana tutakiwa sisi tuongee au mimi niongee tena, maana labda tunatafuta hoja za kuonekana imepingana na ulisema yeye, afa haitakuwa ni nidhamu. Kwa mkuu akishaongea na kichokiongea hakusema kwamba yeye kwenye moyo wake, amezungumza kwamba kwa mujibu tuliokaa ndani tukazungumza, tumeridhiana na kwa pamoja tumeweka namna ya kuona namna gani sasa tunazidi kukuza sanaa yetu mbele na kupeleka sanaa mbali. Kama